Ambao mlitawala vizuri. Nadhani kitu gani ambacho kimewaangusha sana Geita Gold?
Ya kwanza kwa jina naitwa Amim Kahamba, ni mwenyekiti wa Hamasa Geita Gold. Ya kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu kumaliza mchezo salama. Ya kikubwa anachosema ni kwamba mchezo wa mpira huwa ni mistake. Mistake imetumika, imefanyika pale. Nadhani unajua matuta siku zote hayana mtu. Mchezaji wetu kaenda kateleza, ndio hivyo iliyotokea, kapiga nje na mwingine kampa kipa. Diarra ni kipa mzuri, experience, kamsoma, jamaa kapoteza. Lakini kusema kweli siwezi kuwalaumu sana timu yangu. Yaani siwezi kutoa lawama. Mpira kila Mtanzania yote aliangalia kwenye TV ameona. Timu imepambana, timu imecheza.
Ndani ya uwanja Yanga walipata penati. Kwa upande wenu mlipokeaje?
Ya unajua mimi sio referee. Of course afu mimi sijasomea sheria za mpira za nani za referee, sijasomea. Refa ndo ameona, ametoa penalty. Of course siwezi kumlaumu refa. Labda yeye ndo mawazo yake ameona, ametoa penalty. Kwa hiyo siwezi kuzungumzia swala sana la refa kwa sababu unajua siwezi kuzungumzia taaluma ya mtu kwa sababu yeye ameona kama ni penalty katoa. Of course na sisi tumekubali ni penalty. Sasa tutafanyaje? Hata tukisema sio penalty hawezi karudia kwa sababu labda goal kick. Ni penalty. Refa kaamua penalty, imekuwa penalty.
Mchezo mlionekana kuwini mapema baada ya kutangulia kwa goli moja, lakini Yanga wakasawazisha. Unadhani labda pengine Yanga waliwawini sana wapi?
Ndugu mtangazaji, labda nikwambie kitu kimoja. Kuna watu wanafikiri Geita Gold ni timu ndogo. Geita Gold ni timu kubwa. Sema ni ina udogo kwenye ligi kuu. Lakini nachotaka nikueleze, baada ya hii ligi au hii ligi inayoendelea, kuna watu pale juu wanatushika nafasi zetu. Nachotaka nikuambie, Yanga sisi tumecheza nao bila pressure na tumewaheshimu Yanga. Kwa sababu tunajua Yanga ni timu kubwa, ina experience, watu wachezaji wakubwa, wachezaji wa timu ya taifa wengi, wana wachezaji kutoka nje. Lakini sisi tulikaa tukarelax, tukajua tutawapatia sehemu gani. Na ndio hicho kilichofanyika. Lakini nachotaka nikwambie, watu wanaichukulia poa Geita Gold. Geita Gold sio timu ya kubeza. Geita Gold ni timu kubwa. Kwa hata wale ambao hatujakutana kwenye ligi wafunge mkanda.
Unaambiaje sasa wanaote wanaoshabikia Geita Gold baada ya timu yao kupoteza matumaini sasa kuelekea katika ligi kuu ya NBC, mnajipangaje huko?
Yes, mimi kama mwenyekiti wao wa hamasa, kesho tunarudi Geita. Tuna kikao tarehe 16, tunamsubiri KMC. Wale ni manispaa na si manispaa. Walitufunga 2-0 hapa. Kwa hiyo waambie KMC kama mnaweza mkawafahamu, mkawaambie, waambie watakuja Nyankumbu. Kutoka hapa kwenda Geita kilomita 1200. Waje kwa helikopta, waje kwa ndege, waje kwa basi, waje kwa usafiri wowote. Nakwambia, nachotaka nikwambie, KMC wanapoteza point Geita. Sio KMC tu. Hata wale wanaotengeneza tengeneza askelimu na nyewe tunawabutua. Tunataka nafasi ya juu. Sisi hizi ndio Geita Gold. Hatuchimbi pweza sisi. Sisi tunachimba dhahabu bro. Kwa hiyo tunataka tuonyeshe thamani ya dhahabu kwenye mji wetu wa Geita.
Bado mna matumaini ya ubingwa?
Ambaye hana matumaini na ni Mbeya Kwanza. Ndio akatubeba wote. Yanga akifungwa sisi tukishinda zote, sisi ni mabingwa. Kwa hiyo nini tuone matumaini ya mabingwa? Ambaye hana ubingwa mpaka sasa hivi kwenye ligi ya Tanzania katika timu 16 ni Mbeya Kwanza tu. Ndio ana nguvu kiasi kwamba tunashangaa Mbeya Kwanza zile nguvu kazipata za kutubeba timu zote hizi. Sisi ni nafasi ya 7. Sisi Azam anaishika nafasi ya 3, ametuzidi pointi 4. Azam anakuja kudondosha na point anazidi pointi 1. Wataenda kupambana wenyewe na mtu na ndugu yake Simba. Pale sisi tunaenda kukaa juu kulinda. Mayele kaajiriwa na Simba kaajiriwa na Yanga kwa ajili ya kufunga. Kwa hiyo Kelvin Yondani ametekeleza majukumu yake kwa 100% kwa sababu analipwa, tumemsajili kwa pesa nyingi, kwa hiyo lazima analipwa. Kwa hiyo kazi alichofanya Kelvin Yondani ni sahihi. Sio Kevin tu. Sio Kevin aloko, sio yale Mayele alikabwa na Kevin, wengi wamekabwa na Kevin. Wengi sana wamekabwa. Kwa hiyo Kelvin Yondani kafanya kazi yake 100%.
Wanasema kule
Bie. Unapozungumza Yondani uzee wake, ana uzee gani? Sisi tunachofanya kitu kimoja, sawa? Tumechukua wakongwe wazoefu pamoja na watu ambao ni wadogo, watoto wadogo. Kwa mfano nakupa mchezo, nakupa aliyecheza namba 7 mtoto anaitwa Edmund yule. Bro, huwezi amini. Ndiyo first time anacheza ligi kuu. Ni mtoto ambaye hajapita kwenye daraja lolote. Sisi tumechukua kipaji tumemuingiza pale. Kazi umeiona. Haya mzee, na wale wengine ambao wako kule hatuwataji, wale ambao wanategemea si kucheza na ile timu ya Afrika Kusini, wakina mzee nani, mzee nani, mzee nani, hatuwezi kuwataja.
wanapambana na Pamba wale.
Ah, mimi sijui, wewe ndio umesema. Nani unasema?
Na wanashikilia ile kombe mpaka sasa.
Nani?
Hawa wakina wazee unaosema wanacheza na South.
Mimi nimesema mzee gani?
Wa South wale.
Ah, wazee wa South, si wa South kule?
Washindani wa South yani.
Ah, sijui. Sijui. La Tanzania. Hii sio mara ya kwanza Geita Gold kufanyiwa hivi kwenye huu uwanja. Nadhani unakumbuka mechi na Simba tulisawazisha goli, matokeo yake yakawa haya haya. Refa akakataa.
Leo tumecheza na Yanga mechi ya kwanza ametufunga goli moja, tumekubali. Ametufunga Mwanza goli moja, nadhani kila mtu kaona mpira. Leo hapa nadhani mnajua. Hii inakatisha moyo. Hii inakatisha moyo kwa soka letu la Tanzania. Vijana wanajipambanua, tunatumia gharama sana. Tumekaa wiki nzima Morogoro kempu. Tunakuja hapa, watu wanakuja na matokeo yao mfukoni, ndio yaliyotokea. Lakini nachotaka nikuambie, next time tuangalieni kwenye ukweli, tuzungumze ukweli. Asanteni.
Ukiwa na